Jua wewe dada wa Kiislamu kwamba wewe furaha yako na saada yako ni pale utakapomtii Mola wako. Lakini leo wengi katika wanawake wa Kiislamu wanadhania furaha yao ni pale watakapomghadhibisha Mola wao. Wanadhania furaha yao ni pale watakapomfurahisha shetani, wamuudhi Allah tabaraka wa taala. Ndo ukaona wakati wa harusi ni wakati wa ibada adhimu takatifu. Lakini leo angalieni madada zetu wa Kiislamu, wakati wa harusi ndo laana wanazipata, wakati ya harusi ndo ghadhabu za Allah wanazipata, wakati ya harusi ndo anakeuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Wanakosa kuridhika. Wengine nyele waliopewa na Allah wanaziona hazifai tena. Bora nyele za mzungu kuliko nyele za Mungu, bora nyele zilizotengezwa na watu kuliko nyele alizokupatia Allah tabaraka wa taala. Na wengine wanaona ya kuwa vile Allah amewaumba hawafai, mikorogo kila mahali. Washangaa mtu ana mapu tofauti kwa uso wake, makovu tu yamejazana. Kisa ni nini? Ni mwanamke wa Kiislamu kukosa kuridhika na kile Mungu alichomjalia, tuwaenda kinyume na maamrisho ya Allah. Zamani ilikuwa anapiga mkorogo, lakini siku hizi imekuwa mpaka kujibleach, wanawake wanajibleach. Hii yote ni kuonesha hauridhiki na vile Allah amekujalia. Ndio maana Allah yuwapatia mtihani kutokea hapa hapa duniani. Mtu anajibleach mpaka inafika wakati amepata ajali, amepasuka, atakushonwa ashoneki tena, kwa sababu ile ngozi ngumu iliyoko juu ambayo kwamba ikishonwa yashikana vizuri na uzi, ishachomwa, imebakia ngozi laini ya ndani. Sasa utakushonwa hushoneki, ubakia na jeraha haliponi. Kumbe tatizo ni pale ulipokosa kuridhika na kile Mungu alichokupatia. Lakini hii yote ni ahadi aliyochukua shetani, na nyinyi wanawake mumekuwa tayari kumtii shetani, wengi wenu. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha kiuhakika watabadilisha maumbile uliowatengeza nao, ewe Mola wangu. Wengine ikifika maharusi wananyoa nyusi, ukiangalia makomo yao hawana tofauti na matumbiri, nyusi zimenyolewa zote, zimetolewa, kisha mtu yajiona yuwapendeza, kumbe huyu kutokea usiku gizani, wakimbia zako na za kuwazima. Subhana Malik al-Quddus. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, laana Allahu namisa wal mustawmisa, wamelaaniwa wanawake wenye kunyoa nyusi. Kibaya zaidi kilichozidisha petroli katika moto ni kuwa pia siku hizi wanawake wanyolewa nyusi na wanaume. Waenda saluni, waanika, wajieka masura yao yale, wanaume ndo wameshika wembe, wameshika mashini, wanawanyoa nyusi wakiwapapasa nyuso zao, wanawanyoa nyusi wakipapasa nyuso zao. Akiambiwa kuna mwanamke mwingine, mwanamke kama huyo anyoa, bado ni haramu vile vile. Nasema yule kidogo haninyoi vizuri, bora aende kwa mwanamume ashikwe shikwe anyolewe vizuri. Kwa hiyo yani kitu kimezidi kuwa kibaya zaidi, pamoja na kuwa ni kibaya asili yake ni laana kunyoa nyusi, lakini kibaya tena zaidi wanyolewa na wanaume. Wengine wakaja kufanya ubaranganyifu, sema ustadhi, mimi alhamdulillah sinyoi nyusi, nyusi zangu ziko pale pale, lakini yuwapaka bleach zile nyusi mpaka zinachukua kala ya ngozi, zinakuwa hazionekani tena, alafu yuwapaka tu wanja design anaotaka, wapaka wanja design anaotaka, kwambia ustadhi, mimi sijanyoa nyusi. Wewe ni muovu zaidi hata kushinda alionyoa, kwa sababu utapata madhara. Si ajabu ukiendelea kufanya hivyo utakuja kuwa kipofu baadaye, kwa sababu pale ukibleach nyusi umeathiri mizizi ya zile nyusi zilizoko ndani ya macho kupitia ile chemical uliyoiweka pale. Baadaye unapelekea unaumwa na kichwa, haijulikani sababu ni nini, kichwa kila wakati, mara huoni vizuri, kumbe ni hayo mambo, kukosa kuridhika. Na siku hizi wanasema kumeendelea sana, ilikuwa tuko na kope za kubandika, Siku hizi pia kuna nyusi za kubandika, ni kama sellotape. Mwanamke yanyoa, yachagua, nataka nyono, nataka nyembamba, nataka design ya pembe, nataka design ya mkia, yobandika tu hapo juu. Jua mwanamke wa Kiislamu, furaha yako ni pale utakapofata sheria za Mola wako na usiende kinyume nazo. Na ikiwa harusi zetu zinafanyika kwa namna hii, ndo hapo tunapoona harusi za siku mbili tatu watu hawadumu ndani ya ndoa. Vipi watadumu wakati zimeanza na laana, zimeanza na madhambi, zimeanza na hasira kutoka kwa Allah? Kama usiamini ya kuwa kufurahika kwako, njia pekee ya kutimia furaha yako ni kumghadhibisha Mola wako. La, njia pekee ya kukamilika furaha yako ni kuwa mtiifu kwa maamrisho ya Mola wako na kuifungamanisha nafsi yako na dini yako. Kilichoruhusiwa kwa dini yako kitende, na kilichokatazwa kwa dini yako kiepuke.